Na ni kweli ni kwamba ukisikia katika nchi kuna matatizo ya watu kupotezwa, maana yake kuna mporomoko mkubwa wa mfumo wa utawala na kujiongoza wa nchi. Ni aibu kwa taifa kuwa na watu ambao wanapotezwa. Sasa kama vitendo hivyo vinatokea na mwisho wa siku vikihusisha vyombo vya umma, inakuwa ni aibu kubwa sana kwa taifa. Sasa kwa hiyo upotezaji kwa watu kunasababisha unakuwa kuna kupoka au kunyang'anya haki za watu za kiuchumi na za kijamii. Na kwa maana hiyo linamgusa yule ambaye amechukuliwa na vile vile familia yake. Sasa mtu anapokuwa amepotea, serikali au yule ambaye amekuwa ameshiriki kumpoteza mtu, yule mtu si mali yake. Lakini wewe kwa kumchukua na kumpoteza au kukaa naye, unataka kumfanya kana kwamba yeye ni mali yako, unaweza kumfanya chochote kile, maana yake unamnyang'anya ule utu wake. Na ukumbuke kwamba serikali haijawahi kuzaa mtu hata mmoja duniani, haitoi uhai serikali. Lakini jumuiya ya kimataifa na sisi wenyewe kama Watanzania tumesema kwamba serikali ina jukumu la kulinda uhai wa mtu, na sisi ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inasema wazi kabisa, na hii ni la msingi, kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kupata hifadhi yake, hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Hilo ndivyo ambavyo Watanzania tumekubaliana kwamba sisi katika kuishi katika nchi hii kwa pamoja tulivyo hivi, maisha yako wewe na maisha yangu mimi yanategemeana na lazima tulindane. Yaani huwezi kusema wewe kila mtu na lwake. Tumekaa kama jamii, ndio maana tukaunda nchi na tukaweka vyombo vya kulinda maisha yetu. Kwa hiyo sasa vile vyombo vinavyopewa madaraka au mamlaka ya kuchunguza au kulinda usalama vinafanya hivyo kwa sababu ndivyo ambavyo Watanzania tumekubaliana kupitia kwenye katiba. Na